I have been telling you like achana na demu wa Facebook, achana kuokota demu wa Facebook. Hey, mlikuwa mnaniona, sijui mlikuwa mnaniona aje. Wengine mlikuwa mnaniokota hapo chini kwa comment section, mnaniambia vile na force issues, mnaniambia vile najipendekeza. Hey, you people. Finally, God has answered our prayers. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time or you have been watching me for a while, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell. Guys, my good name is Felxia and this is PMNTV1. Tulisema hapa ni home of positivity. Tulisema hakuna ku give up. Whether the storm is too heavy ama light, we are here to push. Tuko hapa tunasukuma kusukuma hizi brands mbili, hakuna kucheka. Hakuna kucheka hadi tuone like they are now okay. Hakuna mtu mwenye anazidrag. For now, that's our business. That's our business for now. Mumesikia Oga Obinna amefanya hiyo video? Mumeisikia? Ama I'll attach a small part of it hapo. Mkasikize.
Ni Mwangi amehook up. So I call Mwangi, I'm like, "Hey, ni aje G? So I want to surprise them on Facebook. I want to give her a car because of ABCD nini nini nini." Mwangi akaniambia sawa, wacha nishughulike. So Mwangi akaanza kutafuta story za magari. So nikaguzia huu msee kwa conversation zile za ni aje, so I want to give nani a car because every Monday mi mlipia cab na cab yake every Monday huko kitu kama around 5000 somewhere there. Then akitaka kwenda ku meeting ingine lazima tena alipe tena cab ingine, sijui nini, is a lot. Na sahii place anaenda where I want the brand to go, singependa akuwe kwa cab, so wacha tumtafutie kagari da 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 da. Na pia ilipata kaa nishaguzia dema Facebook, nikamwambia, "Hey baby, nataka waanze kwenda driving school nini nini." So nikamwambia kuliko kuchill kwa nyumba huko Kayole, ukichill weekdays enda kwa tafuta ka gym, ingia kwa ka gym pole pole, enda driving school. And she started going, but she didn't know what's coming, or I didn't know if she knew. All right, so nikaguzia nani, nikamwambia, "Hey, ni aje, so nataka kuchukulia nani kagari, dema Facebook kagari hivi, unaonaje hiyo story?" Hey, hey. Wacha niokotwe. We have these things we need to do. Da, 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 that money we can put in any another important thing. Nini, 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 nini. Nikamwambia, "No, I was just joking. It was not even serious. I was just joking." Nikalenga story. But in my head, I'm like, we're doing it. So nikaanza kutumia Mwangi do, namtumia 250, namtumia so moja, namtumia 50K nini. I have the screenshots of the conversation. So naambia, sasa nimetuma hivi imebaki hivi, nimetuma hivi imebaki hivi, nimetumia na mwingine anatafuta gari. Ameanza kutafuta lakini mimi nishaanza kulipa. So the car came, she didn't know anything. Gari ikaenda ikasavisiwa, nini, ikafanyiwa, ikawekwa insurance, kalipa everything. Nikapanga mpaka hiyo surprise, nikaenda hapo Gem Suits, tukaipiga. Nilitoka tu kwa hao, hakujua what's happening. Tukaipiga. Wacha nirudi home. Hey, hey. We. Dusa nimefika hivi alafu sasa online kumewaka. Kanambia, "You mean ni aje?
Pina.
Ni aje?
Poa sana mambo.
Niko fiti."
Ufidi.
Yes.
Hiyo nimekupita pale nikasema nikungojee.
Asante. Asante. Yo, nakwambia kuliwaka. I told you not to get this and then you went ahead and did it. That money you could have done something important with it. Da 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 da. And I'm like, yo, every other thing is taken care of. We are not hungry, we are not sleeping outside, we are not whatever. Na pia, I've not even paid for that car with the money that I wanted to do other things with. Hiyo nililipia, napata kadili hivi kidogo, nimetuma kaso ka 50. That's why I was paying for it like that. Zile mapesa unasaidianga nazo wasee side. Mara nikaanza kujiexplain kwa nini nimetumia pesa yangu kununulia baby gari. I'm like, hey, I used to tell her something. I used to tell her, as a creative, there's some things I'll be doing that you might not understand because you don't have the vision. You might not see, but I would see it. I'm like this. And then also it's who I am. Nakwambia si nilijamishwa. Hata kuna time nikipeana a few other things. There's a couple of things mi hupenda kupeana tu manguo tu wangu nini, hiyo nimesaidia kamutu. Another one. Wacha, ayayaya, sasa hii ni tamu. Wacha sasa ni adopt Rosie. Hey, that was another story. Wacha ni adopt Chantel. That was another story. Hey, sasa ubaya video sasa inaenda kuisha, lakini
So make sure you watch this video until the end, juu nitaifix kwenda huko mwisho kabisa. Nilikuwa nawaambia aje? Wakati the Obinas walifanya, wakati Obinna alifanya nini video na watu ile time yenye Lola alikuwa anaambia Obize ati ex wake wa mwisho alimnyang'anya nini, alimnyang'anya sweta. Alafu walikuwa wanaongea, there is this woman by the name Ankish. I think by now mnamjua huyu mwanamke. Alienda akafungua nini, akafungua kamera yake, alikuwa I'm sorry, huku nje sijui wanarushanga nini. Anyway, akafungua kamera yake, alikuwa anasema ati baby yo alikataa kurudisha gari. Eti si mulisikia watoto walikuwa wanaongea. Let me look for that clip niwafixie hapa. Hii nawaekea hapa, but the rest mtaiangalia towards the end.
Hii dunia iko na maneno. Hii dunia, yaani watoto wa Obinna wanaambia baba yake hata ile gari ulinunua alikataa kurudisha, alikatalia kurudisha. Wanamaanisha nini? Demu wa Facebook ile gari alibaiwa alikatalia. Sasa si mimi nimesema, ni watoto wamesema. Mkienda muangalie hiyo video watoto wanasema. Na niliwaambia gari ilikuwa ya mtandao mkakataa, ya kamera. Mkaanza kuongea venye mlikuwa mnaongea. Sasa hii endeni msikie watoto ndio wanasema. Gari ijarudishwa. Wanakataa kurudisha. Endeni msikie kwa Obinna's. Kwa YouTube ya Obinna's mtaona watoto wakisema ati hiyo gari alikatalia hakurudisha. Na niliwaambia gari ilikuwa ya mtandao mkakataa. Mkaona kama ni uongo. Sasa hii sasa ni gani gari ingine inataka kurudishwa, si ni hiyo? Nani mwingine alibaiwa gari mnajua? Isipokuwa bibi mama mmoja mwenye alipewa kwa kamera na sasa demu wa Facebook. Hakuna mtu mwingine amepewa gari tukijua. Ni nani mwingine? Ni hao wawili.
So mmesikia hiyo clip. Huyo mwanamke alienda akafungua kamera yake akaongea hivyo. Na mimi sikusikia watoto wakimention anybody jina ya mtu mwenye alikatalia gari. But finally Oga Obinna mwenyewe aliongea akasema the person mwenye alichukua gari alikuwa ni Liz. Mulisikia? Ama niwafixie pia hiyo? The person mwenye alichukua gari ni Liz, aliichukua. Akakataa kuirudisha the V8.
kweli sijui nini. Na wewe umejua tu vizuri, mimi nilipata msichana wenyu nikamsaidia, nikarealize si mtu mzuri, ni mlevi, ni mkora, ni mwizi. Nikaondokea, nikatoka pole pole, nikamwachia mpaka V8 yangu. Liza akakimbizana na mimi akaanza kusema oh, alikuwa ameniweka, oh, sijui amenifanyia nini na watoto wangu. Liza amebaki na vitu zangu zote ziko kwa hiyo nyumba, hizo vitu zote ni zangu. Nikamwachia.
Nisaidie tu please, yani kani. Usifanye.
Ati the drama ilikuja mpaka wakati Oga Obinna aliadapt watu Chantel pamoja na Rosie. Drama ikaingia. Imagine Oga Obinna anaenda anaambia Liz ati anataka kuchukulia demu wa Facebook gari juu the cost yenye wao wana spend during the siku yenye wako na shows huwa inakuanga juu 5000 per nini per day. It's even more juu sometimes unaweza pata wanatoka show, ama sometimes unaweza pata demu wa Facebook ako na meeting mahali na akitoka huko anafaa kukuja huku nini kwa show, so unapata the cost ni hiyo ya ku travel inakuanga juu. So akaona like no, instead of doing this, let me buy demu wa Facebook nini her own car yenye hata kama atahitaji kuenda maybe ni meeting mahali haezi teseka kutafuta maybe Uber ama nini, akambuyia gari. Imagine kwenda kure sio issue ni peke yake kwa nyumba, ati anaambiwa hiyo pesa itumike kufanya kitu something else, itumike kufanya something else, and everything is catered for. Ladies, wanawake, si tuko na wivu? Nawaambia si tuko na wivu huko nje. Akaadapt Rosie na Chantel, eti pia drama ikaanza hapo.
Mna connect dots sasa, mmesikia vile ile time watu walikuwa wanalalamika. Oga Obinna aliongea nini kwa Maureen actress. There is a statement yenye alisema huko akasema like watoto walikuwa washamkataa from the word go. Watoto walikuwa hawakuwa wanampenda juu alikuwa anawa mistreat. Oga Obinna amebuyia demu wa Facebook gari. Now drama ikakuwa more worse. Can I tell you one thing about this man Oga Obinna? Huyu mzee maisha yenye amelelewa nayo to be at the place yenye ako sahi, aeza angalia mtu mwenye ako in a situation yenye iko in a critical condition akamwangalia akaassume hivi. By the way, I really love how Oga Obinna bonds with people. Kwa hiyo video mumeona vile ako kwa gari, mtu anapita anamwambia, "Eh, mimi ni fan wako." Imagine anapiga picha na yeye. The only two celebrities in Kenya wenye nimeona so far wenye hawananga kiburi wakipatana na nini na mafans wao huwa wana vibe poa, kama ni picha wanachukua pamoja na hiyo mambo, na mambo inasonga. The other day during the Valentines, mliona what Oga Obinna did? Kuna picha alipigwa mahali wakienda kutembea, demu wa Facebook hiyo siku yenye ameenda ball. Mliona how that girl was vibing with nini wase wenye walikuwa kwa hiyo nini kwa hiyo field. Mliona? Ndio maana nikawaambia bond ya watu wawili, there is something they are sharing in common yenye inawafanya like they keep defending each other. Now why did I do this video? Sikufanya hii video to preach, hapana. The reason as to why Oga Obinna has decided to come out kuzungumzia even gari ya demu wa Facebook, it's to clear the air wale watu wenye mnasema oh sijui gari ya demu wa Facebook Oga Obinna alichukua. Alichukua why? Gari iko na demu wa Facebook. Demu wa Facebook aliamua kuiweka ako nayo but haiko in public because of security purposes. Niambie hizi vita zenye zimekuwa zikiendelea, hizi ni intense war zenye zimekuwa zikiendelea. Gari ilipeanwa in public, of course. Number plates inajulikana. Huyu ni msichana, mnaona drama zenye zinaendelea. What if somebody, kuna mtu mwenye anamtafuta na akiona hiyo gari maybe anajua ndo huyu, si lazima ajifiche. That's why kwa Eve Mungai demu ya Facebook alisema like for security purposes gari iko lakini haezi ionyeshana kwa kamera. By the way, Tigress did a stitch ya huyo demu mwenye nimewachezea hiyo video akisema like demu wa Facebook alikatalia gari. Demu wa Facebook mwenyewe alikuja akacomment hapo akasema aje? Alikuja akasema hapo ati wananipea majaribu ndo nionyeshane gari yenye na drive lakini siwezi. Why? Because of security purposes. Nani ako in a position kuweka maisha yake kwa hatari? Hakuna mtu. Make sure you watch this video until the end juu nitawatachia hiyo clip ya Oga Obinna hapo. Mambo itachemka. Hii si maneno yangu nasema. Reason number 2 as to why Oga Obinna aliamua like no, let me address even this issue ya gari. Tumesema reason number 1 is to clear the air. Reason number 2, it's to silence you haters wenye mnaona like demu wa Facebook doesn't deserve anything good kutoka kwa Oga Obinna. Now the fact that waliacha kuonekana kwa kamera, Oga Obinna had to take his car. Why? Wamekosania nini? Alimbuyia out of goodwill. Akampatia like aka appreciate whatever demu wa Facebook anafanya, aka appreciate hard work ya demu wa Facebook, aka appreciate persistence ya demu wa Facebook through buying her a car. Mulisikia akiambia watu hii eti, mulisikia Oga Obinna akiambia watu hii like yeye akipatiana kitu si aika ile ya kwenda kurudisha. Alafu wasit ada alimuuliza like kwani dadi unamaanisha eti nikisaidia mtu ni pencil kwa class nisimuombe? Oga Obinna akamwambia maanishi hiyo. Kuna ile kitu yenye unapea mtu out of goodwill na uko na ingine, so ukiamua kumpatia unakaa nayo. Like in that case ya kunyang'anywa mtu hii sweta, Oga Obinna aliweka aje, aliongea aje? Alisema hiyo ni roho nyeusi. Hiyo ni roho nyeusi. Roho nyeusi inamaanisha nini? Hiyo ni wivu. Remember this girl, this woman mwenye analalamika demu wa Facebook amebaiwa gari, ako na gari. Ako na gari tayari. Ye mwenyewe Oga Obinna amembuyia gari. Hiyo yenye mlikuwa mnasema ati Anyway, acha niachie hapo. Yeye mwenyewe alikuwa na gari. Oga Obinna ako na gari na yake yenye ana drive. So ni the big deal ilikuwa gani kubuyia demu wa Facebook gari? Reason number 3 as to why Oga Obinna decided like to come out and speak about this car, nini story yenye inaendelea. It's to show the love that he has for demu wa Facebook. Mumesikia, mkisikia nitawafixia hiyo clip kwenda huko mwisho. Eti Oga Obinna wakati alifika kwa nyumba anaquestioniwa, anaulizwa like, I'm being questioned for buying demu wa Facebook a car, for buying a car for baby. That's how he said. Eti nimenunulia baby gari na ni pesa yangu, alafu na kuwa questioned. Mnasikia hiyo statement? Oga Obinna loves demu wa Facebook so much. That's why aliamua like, no, let me come out and talk. Hii mambo yote inaendelea ifanye nini? Labda inaweza pungua. Reason number 4 as to why Oga Obinna decided to come out and speak. It's to show, ama it's to show the world that he is always there for demu wa Facebook. Can I call it solidarity? Yeah. Is there for demu wa Facebook. Mnanisikia, mnanielewa? Sijui tumalizie hii story hapa. Tumalizie hii story hapa. Yeah, na kama huja subscribe kwa hii channel, make sure you subscribe, you like, you share, you comment, and you don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube yenyewe inakunotify. Thank you so much guys for coming to watch this video. I really appreciate you so much and I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. Tulisema we have to push these people. We have to stand for these people. Yeah, we are their pillars. Tupatane kwa next video. Bye bye.